Katika hili deni la Yanga kuna jambo ambalo inawezekana Young Africans wenyewe wamejichanganya. Inawezekana wamejichanganya kwa sababu mdhamini mwenyewe hili amejitoa, hayupo, pamoja na TFF hayupo. Kwa maana gani? Ni lini Young Africans waliambiwa zawadi ya bingwa wa kombe la shirikisho kwa msimu 2023-2024 ni milioni 200? Kwa kawaida zawadi ni shilingi milioni 50.
50.
Lini ilibadilika? Tulisikiza ile press conference asubuhi wakati CRDB wanaingia makubaliano na TFF, wakiukuta msimu wa kombe la shirikisho umekwisha anza kwenye hatua ya 16 bora, wakakubaliana kwa eneo ambalo limebaki, kwa nafasi ambayo imebaki, kwa muda ambao umebaki, kwa hizi mechi ambazo zimesalia, tutatoa dola za Kimarekani 100,000 ambazo sawa sawa na milioni 200 na kitu.
Hatua 16 bora 100,000.
TFF waliorodhesha pale.
Ambazo ambao mchangano wake uendeshaji wa mashindano, zawadi ya mchezaji bora wa mechi na bingwa.
Uendeshaji wa mashindano ndio, pamoja na bingwa. Umeelewa hapo? Hii 200 inaweza ikawa inavuruga watu.
Hesabu hiyo.
Inaweza wakawa wamejichanganya wananchi hapa.
Inawezekana
Unajua mi
Tushasahau dabi, tupo huku jamani.
kiukweli kabisa, yani unajua wakati nayaona haya maandiko back to back, back to back to back, kwanza wasema imefikia vipi hatua mpaka ya maandiko yani yanakuwa yanatoka hadharani hivi. Yani hizi details zote hizi zinakuwa hadharani, yani how? Yani kwa muda unajua nimekaa nyumbani yani mpaka nasema sasa ni kweli ndo mpira yani uko hapa ama umekuja hapa kwa bahati mbaya ama kwa makusudi kabisa? Yani labda ndio unajua isemeki, mimi binafsi I don't know. Yani kiukweli kabisa kuna muda mpaka watamani yani sijani kwani vitu ambavyo unavitamani haviwezekani. Why tumefikia huku?
kwa sababu hivi vitu ukifanya mfano kazi ofisini, hizi unaweza ukasema ni emails ambazo zinatakiwa zitoke department moja kwenda department nyingine.
Yeah. Sahihi kabisa.
Huwezi kutegemea like watu wa finance wanatoka, wewe tumekukata mshahara kwa sababu ya kitu fulani, ama mfanyakazi anaropoka mbele ya umati wa watu, HR sijapokea allowance zangu za aina fulani na fulani na fulani. Ni vitu ambavyo vinakuwa communicated officially na vinakuwa ni baina zile department zinazohusika. Kwa muktadha huo, kwa eneo hili hapo ulitegemea hizi barua ama kwenye kile kikao cha jana kila kitu kingekuwa kimeshawekwa mbeleni. Kulikuwa kuna hiki kiasi kilitakiwa kije hivi, kungekuwa na maeleweshano. Mfano point ya milioni 200 zawadi ya CRDB Confederation Cup ingekuwa imeainishwa toka jana, kwa walivyoenda kwenye kile kikao walichokaa wahusika. Hivi vyote nadhani
Ilipaswa mtu wa finance wa Yanga na mtu wa finance wa shirikisho wa federation basi.
Sasa hilo si limeshindikana kwa sababu ya kile alichokizungumza Ally Kamwe. Kazungumza hadharani. Yaani kauli ambayo anazungumza pale kwa niaba ya nani?
Ya Yanga.
Si ya Yanga.
Na watu ujue kwa mfano saizi, kwa mfano kama sasa hivi watu wanamtolea mapanga Kamwe, Kamwe hajajituma pale.
Kwani ndio msimamo wa Yanga, sio?
Hajajituma pale.
Unless atokee mtu aseme, kiongozi wa Yanga aseme katika yale ambayo tulimwambia azungumze hili
aseme huyu kaondoka karuka.
Hapa hawakuwepi.
hatukumwambia. Unless iwe, ndio nasema unless iwe hivyo.
Huyo kiongozi atakitokea hivyo ujue
Yaani amruke amkatae bwana, ili hatukukwambia uzungumze.
huna sifa ya kuwa kiongozi then. Hutakuwa na sifa ya kuwa kiongozi. Hapo wewe utapaswa tu umuite na umwambie kwa nini yale umeongea. Baada ya hapo klabu inawajibika kama itakuwa ni hivyo, and then wenyewe ndani internally watamwajibisha Kamwe. Lakini pale Kamwe yuko pale, yani Kamwe pale kani kwa sababu huwezi ukaiweka Yanga yote pale. Lakini Kamwe pale pokaa pale ile ni Yanga. Yani pale ile yuko inazungumza pale ile ni Yanga.
Ni Yanga. Si vinginevyo.
Yes. Sio Ally Kamwe. Kwa watu wanamtolea panga, nimeona kuna watu huko mitandaoni sehemu atapewa adhabu, sijui atafanya nini, atafanya nini. Unless labda kuna choice ya words, baadhi ya maneno ambayo ya kejeli, hiyo itakuwa ya kwake. Lakini details zote zile kaagizwa na Yanga.
Kwa pale iliyokuwa inaongea pale ni Yanga.
Sasa hapo kwenye uchaguzi wa maneno hapo
Kujibiwa.
Kuna
inaweza ikawa sasa hatukwambia uzungumze exactly hivi, ni namna ambavyo wewe umepeleka huu ujumbe.
ndio yasema ni kuna baadhi ujue ya maneno ambayo ameongea, yani unaweza ukaongea.
Mfano atokee mwanaume aiguse point ya Yanga hata nusu, umeona kama hivyo.
Sasa hiyo sasa hiyo sasa ina shida hiyo. Hiyo kidogo hiyo.
Hivi ndio vitu ambavyo vinaleta matatizo, kwa sababu hii hapa sasa ni taswira ama ni tunasema ni image ya mdhamini, ni taasisi pia, ni image ya TFF.
Mdhamini.
Yani kila image hapa inabidi ndio image safisha hivyo. Hii inachafuka, inachafuliwa, sio?
Yaani tumeuchafua mpira wote
Tunauchafua mpira yani.
Ni eneo gani tulifungua mlango? Yani unajua mlango unasema umefunguliwa tarehe 8, sio kama ni za nyuma sana.
tarehe 8 ya mwezi Machi. Yeah. Nafikiri tarehe 8 ni mlipuko wake ndo pale.
Ili la mtu
Yaani ni kama vile inawezekana kama vile kulikuwa, yani ni kama vile yani ilikuwa ni maharage ujue moto tayari.
yani ni bomu ambalo lilikuwa
Unajua kwenye maharage ujue hayawezi ujue kutoka, yani ukibandika yatokote hapo hapo. Mpaka ule moto unaona maji yale yanaanza kupata joto mpaka yanachemka baadaye.
mpaka ukolee yani.
Sasa maji na moto ulishawashwa muda mrefu tu, kutokota sasa ndio ilikuwa tarehe 8. Sasa yameiva, inabidi yaliwe. Yaani maharage sasa hivi inabidi yaliwe. Je, yanawatosha watu wote au kuna mtu amemwaga bakuli la maharage? Ndipo ambapo sasa hivi ilipofikia hapa kwamba ni kuna, inawezekana huko na inawezekana pia kuna vilabu vingi tu yaani sasa hivi yani vimeskuta, yani vimetulia, yani vinausoma huu mchezo, wanasema na sisi tuna madukuduku yetu.
Ngoja.
Tukiyafumua hapa wadau wote mnaofuatilia mpira mnaweza mkashangaa, kumbe ndio iko hivi, kumbe ligi ndio iko hivi. Wapo ambao wanaogopa, yani kuna vilabu ambavyo wanaona yani kuna vilabu vipo ambavyo vina admire hii nguvu ya Yanga na Simba katika haya majibizano. Kwa sababu kama leo pia Simba ni kutoa hili andiko lao. Yani kwa hali ya kawaida wanasema sasa kwani nyinyi ndio wenye mechi? Yani ni kama vile Simba wameenda kusiliba hadi chumvi kwenye kidonda kibichi, yani wameongezea. Kwa kuna baadhi ya vilabu ujue vitakuwa vinakaa wanasema dara, si tungekuwa na nguvu kama hii ya Simba na Yanga ambao wanaweza tu wakafanya vitu namna hii, basi kungekuwa na moto. Mimi ninaamini vipo vilabu vingi sana ambavyo vimekaa ni kinyonge tu kwamba bwana sisi tukiongea yani hata theluthi ya hiki walichokifanya Simba na Yanga ujue shughuli tunayo. Lakini wametulia, na viongozi pia wa baadhi ya hizi timu wametulia tu, lakini kiukweli hiki kinachoendelea sasa hizi kipo tu muda mrefu, kilikuwa kinatafutwa siku yake ya kuibuka. Yani ujue unaziba, unabisha, yani ujue kwa mtoto wa kike unabisha kwa mzazi, yani niko sawa, niko sawa, niko sawa, mwezi wa kwanza, wa pili, ikishafika ile mwezi wa 4 wa 5 tunaona sasa tumbo linazidi kuja juu, yani kwamba linakuja, tunazidi kuja, uko sawa wewe kweli, pembe la ng'ombe ujue hilo. Sasa hiki kinachotokea ni kama watu walikuwa wanafukia wanafukia. Inawezekana kuna baadhi tu watu wachache wakaona enough is enough. Sasa kama ni tutibuane wote, tubuane. Inawezekana ili kufika nchi ya ahadi kuna watu lazima wawe sacrificed njiani. Yani kuna watu tu lazima ni maji yawachukue ili tufike sehemu sahihi, lakini kwa jinsi tunavyoendelea hivi pengine hatutafika sehemu sahihi kwa sababu kuna madudu hayo.
Watu wanatolewa kafara.
Sasa hivi kilichotokea hapo kwa Yanga dhidi ya shirikisho na bodi ya ligi, sijui kilichotokea hiki, inawezekana yani watu mnaweza mkahisi Yanga ndio wamemaliza na hiyo statement. Inawezekana kilichoibuka hapa yani kama ni asilimia, inawezekana ni 2% tu kilichoibuka. Wakiamua yani kuibua yote yani 100% tutakimbiana.
Kwa sababu kila mmoja akiamua kuzungumza kama ambavyo TFF wamesema, wajua ukijaribu kupiga hizi hesabu ukaweka zile figures ambazo ni sahihi, mfano hapa kwenye zawadi ukiweka milioni 50 usiweke ile milioni 200, unaona TFF wanaandika kwamba wao ndo wanaidai Yanga, ina maana kuna madeni mengine, sio?
Sasa wanadai. Kuna madeni mengi.